Ameposti ofisa habari wa Young Africans, itakapotimu dakika ya 46 ya mchezo wetu dhidi ya Singida Big Stars, mashabiki tutasimama kujipongeza, kumwagilia moyo, kwa sababu ni mashabiki ambao tumeshindikana, hatujafungwa michezo 46 ya ligi. Ninaye hapa afisa habari Ally Kamwe. Tuna mengi ya kuzungumza kuelekea mchezo wetu, lakini pia zimesemwa semi nyingi kweli kweli. Kiungo wetu Feisal Salum Fei Toto anaondoka, anakwenda wapi? Anakwenda wapi? Anaenda kupanda Azam Marina ama anaenda wapi? Haya yote tutazungumza hapa kuanzia sasa mpaka tamati. Nikukaribishe, sisi tunadhaminiwa na Sport Pesa, GSM Max, Afya Drinks. Yes, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, huyu hapa ni Ally Kamwe. Shekhe wangu, uko vizuri?
Niko vizuri ndio, niambie.
Unaendeleaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama kabisa.
Umezungumza na vipindi tofauti tofauti vya redio ukinakiria ukisema kwamba Yanga tuna furaha. Furaha iko kiasi gani? Mimi nataka kujua.
Tuna furaha kwanza, tuna michezo 46 ya ligi hatujapoteza. Ni shabiki wa Young Africans pekee Afrika sasa hivi, Afrika yote, shabiki wa Young Africans pekee anaweza akasimama na akawauliza watu ladha ya kufungwa mechi za ligi ikoje. Sababu sisi hatujui mtu ukifungwa kwenye ligi unaumiaje. Tushasahau. Yaani tuweze tutaanzisha segment ukipita uanze kuhoji watu, yani bwana mnajisikiaje yani mkitoka kufungwa, yani mnakuwa mnajisikia sikia vipi yani. Sasa muda mrefu unajua Michezo 46 ni mingi, yani na mwaka na sasa hivi. Kwa hiyo tuna furaha ya kwanza namna. Furaha ya pili, tupo hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Na tumeingia kwenye hatua hiyo baada ya kumtoa Club Africain. Tumemtoa Mwarabu kwenye ardhi yake na tumemfunga ndani ya dakika 90. Mwarabu huyu anatoka Tunisia. Tunisia ambao wanacheza kombe la dunia, ambako wachezaji baadhi wa Club Africain wameitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaangalia World Cup, tukiwa tunaona wanyonge wetu wale, unaelewa wanyonge wetu wale, unakuwa unaangalia wale.
Bonde. Sawa. Dakika 46 kama ilivyo ada. Safari hii tunamwagilia moyo sisi mashabiki, si ndio?
Hii ni mechi ya mashabiki wa Young Africans kujipongeza. Tumeteseka sana. Michezo 46 tumesafiri kuisupport timu yetu, wapi tunapeleka wapi mpaka timu inaanza kushinda. Kwa hiyo leo ni siku yetu mashabiki wa Young Africans kumwagilia moyo. Leo dakika 46. Dakika hii tunaipata vipi? Mechi kipindi cha kwanza kinaisha dakika 45. Kwa hiyo tukianza tuna resume dakika 45. Kwa hiyo mashabiki pale watakuwa wanahesabu zile sekunde tu pale. Ikifika 59 maana imeingia 46. Kwa hiyo tuna dakika mechi ikianza na dakika hii, alafu tunasimama sasa.
Okay.
Tunashangilia. Kama pembeni kuna shabiki pembeni yako, mshike mkono, mbele sisi ndo Yanga tuna raha. Mgeukie mwenzako, kumbatianeni, yani tuwe na raha.
Mkumbatie mwenzio.
Ndio maana nikasema mtu anaweza kuna vinywaji vinauzwa pale. Nunua kinywaji chako, kufika dakika 46 nunua kinywaji chako, mwagilia moyo. Hamna mtu wa kukusumbua. Yaani hakuna timu ya kutusumbua. Kwa hiyo tujipongeze majukwani, tujipongeze majumbani, kwenye vibanda umiza. Na kama kibanda umiza unaruhusiwa pia kuchukua remote kuzima TV kwa muda. Bwana sasa Yanga tumeamua tuzime TV tushangilie kwanza. Kwa hiyo mnazima TV kwa muda, mnashangilia, alafu mnawasha tena dakika 47 mnaendelea. Kwa hiyo hii inabidi leo iwe siku ya kihistoria kwa mashabiki wa Young Africans, tushangilie, tu enjoy timu yetu. Kwa hiyo tuhesabu dakika moja baada ya mchezo kuanza kipindi cha pili, kisha tutainuka kwenye viti vyetu, tutarukaruka, tutashangilia, tutakumbatiana, tutapeana mikono pale jukwaani, tutapongezana kwa kuwa mashabiki wa timu bora ambayo haifungiki, imeshashindikana kufungika hapa kwenye ligi.
Sawa, kabla sijakuuliza kuhusiana na mchezo, ni watoe hofu wananchi. Wananchi wamenituma nikuulize afisa habari, pengine wewe una habari nyingi sana za klabu hii ya kwetu. So pengine ni hivyo. Feisal Salum Fei Toto, wengi wanasoma makala zinazoandikwa, maandiko yanayoandikwa na wachambuzi, lakini hata ofisa habari wa timu moja bila shaka ni Hashim Ibwe Azam ameandika pale, Feisal tunamtaka sisi bila shaka, na tajiri yetu amesema tunamhitaji. Washabiki wa Yanga kama mioyo yao inaanza kupoa hivi, kipenzi chao, maana Fei Toto ni kipenzi chao. Hebu zungumza kuhusu hili, habari za Fei Toto zikoje?
Kwanza niliweke sawa hili kwenye sehemu kubwa mbili. Kwanza Hashim kwenye posti yake aliyoweka amekuwa very professional. Ameandika kile ambacho timu inamhitaji mchezaji inaweza kusema. Amesema kabisa kwamba hakuna timu Tanzania ambayo haipendi kuwa na Feisal. Hiyo la kwanza, wamekiri kwamba kila timu inapenda kuwa na Feisal. Na tajiri yao pia anahitaji, yani anapenda kuwa na Feisal kwenye timu yao. Si jambo baya kama ambavyo wanatamani Azam, wanatamani Mtibwa, wanatamani Dodoma. Bahati nzuri Azam wametoka tu front, wamesema tunatamani jamani na sisi kuwa na Fei kwa sababu wanaona burudani ambayo wanawapa wananchi. La pili ni namna ambavyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa walipokee. Ukiwa na mchezaji alafu anajadiliwa na timu nyingine wanamhitaji huduma yake, Tafsiri yake ni kwamba una wachezaji wenye quality kwenye timu yako. Lazima ujipongeze. Yaani huwezi kuwa na timu ambayo watu hawataki wachezaji wako. Yuko timu moja hapa kuna mtu hataani, hamna hata timu inaweza kumchukua. Lakini sisi tuna mchezaji ambaye, mbona unacheka? Sisi tuna mchezaji ambaye timu zote zinatamani kuwa naye. Kwa hiyo kwa washabiki wa Yanga, kuna timu hapa wana mshambuliaji wao mmoja, hata wakisema wamtoe bure anaweza akatoka timu kubwa akaenda under 20.
Hebu rudia tena hapo kwamba kuna timu.
Hamna timu inaweza ikamchukua kaka.
Okay, tuendelee.
Mtu kichwa anapiga hapo utosi. Ah, yule kiboko. Sasa sisi kaka tuna mchezaji ambaye timu zote zinatamani kuwa naye. Kwa hiyo sisi mashabiki tuipokee hiyo very positive kwamba tuna mchezaji ambaye ni lulu, yani sisi ni galactic wa mpira wa nchi hii. Ndio maana wachezaji wetu timu zote zinawatamani. Unaelewa? Lakini pia Feisal mwenyewe ndio ameliweka wazi ili kwenye vyombo vya habari. Azam pekee ambayo Feisal anaweza akaenda ni Azam Marine. Sababu Feisal kwao ni Zanzibar, kwa lazima apande boti ya Azam aende kwao arudi. Azam mwingine mtu kamuona kwenye boti ya Azam, Feisal kaenda Azam, walinukuu vibaya. Sisi tunawaheshimu sana Azam, tunajua tajiri ambaye anapenda mpira, tunajua ni timu nzuri, imewekeza vizuri, lakini pia wao wanajua hii ni Yanga. Wanajua ukizungumza tajiri hapa ndipo yupo mwenyewe Chief Don Ghalib Said Mohamed. Ukizungumza raha ziko Avic Town. Kule kuna kila kitu shehe. Azam wana kihostel kimoja kiko sehemu hii. Kule Avic ni kijiji. Yaani yule Feisal anaweza akaamua alale nyumba hii, ile pale, ile pale, ile pale Avic kule. Kwa hiyo Azam wame play very very careful kwenye hii mchezo wao. Of course wana create pia hamasa kwa mashabiki wao. Ndio timu pekee ambao mechi zao zinachezwa bure sasa hivi, wanakwenda tu bure, hawataki tena viingilio. Kwa hiyo tunaona hamasa yao kubwa.
No get collection.
Hawataki viingilio Azam. Kwa hiyo wao wana create kila kitu kutengeneza sema ile hamasa kwenye timu yao. Kwa hata mimi nilivyoona walivyoanzisha hiyo propaganda, mimi nichukua very positive kwa sababu hakuna offer aliyoleta, hawakutamka kabisa kwamba tumefanya mazungumzo na Fei. Wamezungumza tu kwamba wanavyojisikia wao. Yaani kama mtu aseme leo hii na sisi tunapenda kuwa na Ruata ni kwenye Mtibwa TV. Sio kama wametuma ofa, tunapenda sisi kuwa na Abdulaziz kwenye Kagera Sugar TV. Kwa hiyo ukipokea sema bana kumbe watu wanawishi pia nikafanya kazi kwenye nani zao. Kwa hiyo Feisal bado yuko sana Young Africans, mkataba wake ni mrefu, singeweza kuweka wazi lakini mkataba mrefu na ana enjoy kubakia Young Africans. Ndio mchezaji ambaye Young Africans among of the best player tunaojivunia nao, Feisal ni mmoja wapo. Bonge moja la mchezaji, bonge moja la kiungo. Yaani yeye toka ana misimu hii miwili mitatu, grafu yake inakwenda juu tu. Inakwenda juu tu.
Ogopa sana mtu wa hivyo.
Yaani grafu yake inakwenda juu tu. Kwa sisi Yanga tunajivunia na tunampenda sana Feisal na tunaamini hata mkataba huu ukiisha Feisal atabakia bado. Labda kama itakuja ofa kutoka huko nje huko, mtu akawa na mahela mengi, tutamuuza kwa ajili pia ya karia ya mchezaji. Lakini hapa
Hapa Tanzania hakuna timu ya kumnunua Feisal.
Tanzania kaka, hapana ndugu yangu. Kweli? Hamna.
Hali unakiri ili kwamba hapa nchini hakuna timu ya kumnunua.
Sababu ili ununue mchezaji lazima uwe na hela kuliko Ghalib. Yaani Ghalib ashindwe kumlipa Feisal kweli? Haiwezekani kaka. Hilo halipo, watu wasahau. Wasahau. Kwa hiyo sisi tutamuuza Feisal nje sio kwa sababu tu ya hela, sababu pia ya karia ya mchezaji kukua. Kwa hiyo tutakubali aende nje akue huko Ulaya huko yeye.
Ulaya. Nje yenyewe Ulaya.
Sasa Feisal aende Di Agosto.
Yes, Genda Marie.
Aende sijui Di Agosto, sijui wale sijui Bullet sasa. Hizo timu siona zinafungwa fungwa tu na kaka, haiwezi kwenda huko kaka.
Tumalizie hapa. Tuna mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Ni mchezo ambao wengi wanautazama kama miongoni mwa michezo mikubwa, michezo migumu. Una utazamaje wewe kama afisa habari lakini kiongozi wa Young Africans?
Bana, huu ni mchezo mzuri sana. Mchezo mzuri kwa sababu falsafa ya Singida kiuchezaji, falsafa ya Yanga kiuchezaji, lakini pia pitch ya Benjamin Mkapa. Singida wana wataalamu wa mpira. Young Africans tuna wataalamu wa mpira.
Kuna wataalamu wa Singida pale kutoka timu yako ya taifa. Wewe sio Brazil kumbe?
Mimi nashangilia Brazil kaka. Mimi siwezi kushangilia Brazil.
Yupo Argentina mmoja pale.
Aje ndo wao sasa, kuna wataalamu wa boli pale. Na huko Yanga kuna wataalamu wa boli. Kwa hiyo leo ni vita wataalamu wa boli. Lakini pia Singida umeona namna ambavyo wanazicheza mechi kubwa. Wako very open, wako direct, wanampa shabiki kile ambacho wanahitaji. Kwa hiyo itakuwa mechi nzuri sana na sisi tuko excited kuiona hii mechi ya leo. Mashabiki wa Yanga watakwenda kwa wingi uwanjani naamini leo kwenda kuenjoy football na kwenda kuishangilia timu yao. Ni bonge moja la mechi na sidhani kama mtu unatakiwa uikose mchezo wa leo. Ni Yaani unajua ukiangalia ile game, ukiangalia wale mafundi wale Brazil wa Singida, kwa mfano ule Dario, alafu uko anacheza na Shomari Kibwana kutoka Morogoro. Kwa hiyo leo Brazil anakutana na Brazil wa Tanzania.
Ladha.
Unajua Morogoro ndo Brazil ya Tanzania.
Okay.
Ehe, kwa yule Brazil wa Rio de Janeiro anakutana na Brazil wa kutoka Morogoro, milima milimani.
Morogoro.
Kwa hiyo leo mbungi itapigwa. Unajua Kibwana sio beki wa kubutua. Beki wa hapa anaweka pale kwa Dickson Job, ngoma inaanza.
Yule Bruno anakutana na Shua Boy pale katibabu kaji.
Bwana leo kazi ipo, leo kuna utamu.
Leo raha.
Yaani Bruno akitema huku Shuabu anafikia huku. Yaani leo burudani, yaani leo ni mechi ambayo ilibidi ndio yaani iwe mechi ya mwisho ya ligi ili watu wapate burudani.
Raha kipindi hicho washangilia ubingwa Yanga, si ndio?
Yaani mechi ya burudani kwa sababu sasa hivi unajua ligi ukifuatilia vizuri mechi za ligi labda ni sisi na nani mwingine, labda sio na Geita ndio tukicheza mashabiki wana enjoy. Lakini timu nyingine zikicheza, yani jeshi zimeshinda, zimefungwa, imetoka sanila lawama tu. Yaani mpira umekuwa tena sio furaha. Kwa hiyo Watanzania sasa hivi wote wanasubiri Yanga icheze wapate furaha. Ndio maana ratiba yetu sifikiri bodi ya ligi wanapanga mfululizo hivyo wanapenda. Nchi inapoa.
Wanataka nchi ifurahi.
Nchi ifurahi. Kwa Yanga acheza kama leo unaona kila mtu anajadili Yanga bana anacheza leo bwana, leo Shua Boy yupo. Sijui Feisal yupo leo, Mayele yupo. Na Mayele bwana to story exclusive baadaye.
Baadaye baada ya mechi.
Tutaizungumza hii ya Mayele bwana.
Sawa. Bwana mimi nikushukuru. Tembo anashuka?
Yule sasa si nikwambie toka siku ile kaka. Yaani ukiwa unapita kwenye msitu ukamuona tembo yuko juu ya mti. Wewe hutakiwi kuwaza atashuka vipi. Unatakiwa uwaze nani kamfikisha pale. Kwa sababu kushuka ni swala la muda tu.
Swala muda, anashuka muda wote.
Ni swala la muda. Yaani kwa mfano kama leo saa hizi tembo yuko juu ya mti. Tukishapiga adhana ya insha, salati insha saa 2. Ikishapigwa ile adhana, tembo yuko tayari anakula nyasi chini huko.
Tembo anakuwa zake chini, anaendelea na maisha yake.
Shaka ya kawaida.
Nikushukuru wewe umetazama kuanzia mwanzo mpaka hapa nilipotamatisha. Anaitwa Ally Kamwe, ofisa habari wa Yanga. Mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, mwenzangu ni Fani 255. Kwa heri.
Wananchi!